Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa idh qala Musa li fatah la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrayn aw amdiya huquba. Falamma balagha majma'a baynihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Alhamdulillah, katika msururu wa kisa alhayawanat almadhkura fi Quran, wanyama waliotajwa katika Qurani, leo insha Allah tumkusudia samaki wa Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam aliotajwa katika Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja huti katika Qur'ani mara kadhaa, na yote inazungumzia visa vitatu katika Qur'ani. Kisa kimoja tulikieleza tulipozungumzia wale ashabu sabt, watu Banu Israila ambao kwamba waliadhibiwa wakabadilishwa kuwa nyani. Katika kisa tulichokizungumza, sababu kubwa yao kubadilishwa ni kuwa walikuwa wakivua samaki katika siku ya Jumamosi. Hiki ni kisa kimoja ambacho kwamba kimetaja samaki ama huti katika Qur'an, na kisa kingine ni kisa cha Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam ambacho tumekusudia leo, na kisa kingine cha hut ni kisa cha Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam. Sayyidina Musa baada ya kuvushwa na kuokolewa na Firaun, Mwenyezi Mungu alimpa amri, waeleze watu wako, wadhakirhum bi ayyamillah, wakumbushe masiku ya nyuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowapa neema. Akaanza kueleza Sayyidina Musa kuhusu kuokolewa na Firaun na yote yaliyopita na zile neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amewapa Banu Israila na kila kitu. Banu Israila wakafurahi, walifurahi sana kama anavyoeleza Imamu Ibn Kathir katika tafsiri yake. Wengi mwisho wakamwambia Sayyidina Musa, tumefurahi kwa maelezo yako. Je, hal fil ard a'lamu mink, kunao mtu katika ardhi kwa kwamba ni mjuzi kukushinda wewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam akasema la, hakuna mwingine mwenye ilmu kunishinda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtaka Sayyidina Musa angejinasibisha ilmu kwa Mwenyezi Mungu, si kujinasibishia yeye. Alimamu Qurtubi katika tafsiri yake akasema alishuka malaika Jibril akampa itab Musa, yani kumlaumu kwa nini kusema kuwa yeye ndo mwenye ilmu kushinda wote, kwa nini hakurudisha ilmu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akasema mfano la, Allahu wa Rasul, Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi. Ulama wameeleza Sayyidina Musa kusema kuwa yeye ndo mwenye ilmu zaidi kwa kuwa yeye ndo alikuwa nabii Bani Israila, ajua hakuna mwingine atakuwa na ilmu kumshinda. Kwa hivyo alinasibisha si kwake yeye binafsi, bali kwa ule utume wake, kuwa ikiwa mimi ninapata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi hakuna ambaye kwamba atakuwa na ilmu kunishinda. Lakini Mwenyezi Mungu alitaka ainasibishe ilmu kwake Mwenyezi Mungu, akamwambia bali kuna mtu ambaye kwamba ni mwenye ilmu kukushinda ewe Musa. Sidna Musa akawa na hamu, nijulishe kwake yeye ya Rabbi, dallani alayhi, nijulishe nimjue yuko wapi. Ndo akaambiwa nenda panapokutana bahari mbili utakutana na huyu bwana. Sidna Musa akataka dalili, je, nikifika nitamjua vipi? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwa Sidna Musa, chukua samaki ambaye kwamba atakuwa ni kitoweo chako, chukua samaki ambaye kwamba atakuwa ndo kitoweo, ndo chakula ambacho kwamba utasafiri ukila yule samaki. Kwa hivyo akamchukua samaki akampika vizuri Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, Akawa wamemla. Baadhi ulama wameeleza, hata Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake, kuwa walikuwa wakimla yule samaki sehemu moja tayari wanammaliza, kuwa wamemla wakiendelea na safari yao. Sasa wanakula wakiendelea. Wengine wanasema alikuwa hajaanza kuliwa, ni ile alikuwa Musa na Sayyidina Yusha bin Nun, kwa sababu Musa hakutembea peke yake, alitembea na kijana wake, alikuwa msaidizi wake akiitwa Yusha bin Nun. Wakatoka kwenda naye, ikawa hawakuchoka mpaka walipofika Majma' al-Bahrain, sehemu ambapo kwamba bahari mbili zinakutana. Na aqwali mufassirina zikaeleza kwa ikhtilafu, je, ni bahari gani hizi ambapo yani haina haja ya kutafuta ilikuwa ni bahari gani, lakini Mwenyezi Mungu ashaeleza kuwa ni bahari mbili, sehemu zinapokutana bahari mbili ambazo kwamba walikuwa Sayyidina Musa na Yusha bin Nun wanafika au wamefika. Yule samaki katika bahari ile, wamefika sehemu wakasikia kuchoka, wamechoka, wakaamua sisi tutapumzika hapa. Mufassirina wengine nasema pale kuna chemchemi ya maji ambayo kwamba ni ya uhai, haigusi kitu ila huika. Wamechoka wakapumzika, basi maji yakatoka ama kuruka katika chemchemi ile, ikagusa ile samaki, na samaki takhadha sabilahu fil bahri saraba, akatengeza njia yake huku akiacha, yani kila kitu anachokigusa kinabadilika, kila kitu anachokigusa kinakauka pale, njia inatengezeka, inabadilika, kama alivyoeleza Imam Ibn Kathir kwa tafsiri yake na maelezo mengi ameeleza kuhusu aya hizi peke yake. Hata Imam Qurtubi vile vile, kwa kila kitu anachokigusa kinabadilika, kinatengeza njia, kinatengeza njia, mpaka mmoja baadhi ya tabiina alipokuwa akieleza wanafunzi wake akafanya kama kidole hivi, kwa njia ikapatikana kwamba yaonekana wazi na haikubadilika, haikurudi kuwa maji yamefunika yakafuta. La, yule samaki akahuika kutoka kwenye mfuko aliokuwa amebeba, akatengeza njia na kutembea akenda zake. Sayyidina Musa alikuwa amemwambia kijana, wa idh qala Musa lifatahu la abrah hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhiya hukuba, sirudi, sichoki, sitoacha mpaka nifike sehemu zinazokutana hizi bahari mbili, au amdhiya hukuba, au niendelee kutembea. Hukuba wamehtilafiana wanazuoni tafsiri, wengine wakaeleza ni miaka 70, wengine wakaeleza ni miaka 80, wengine wakaeleza dahr, yani ni muda mrefu sana. Alhasil, Sayyidina Musa alikuwa tayari kutembea kwa kauli ima ni miaka 70 au ni miaka 80, atembee kwa sababu mpaka ampate huyu bwana. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, walipofika pahala palipokusanyika hiyo, yani hizo bahari mbili, wakamsahau samaki wao. Nasiya, Mwenyezi Mungu ameeleza kuwa wote wawili wamenasibishiwa kule kusahau, japokuwa alosahau kihakika na alikuwa akimbeba ni Yusha bin Nun. Sayyidina Musa alikuwa ajua huyu ndo mwangalizi, ndo alohusishwa hasa katika kuibeba, lakini Mwenyezi Mungu akanasibishia wote. Na mara nyingine Mwenyezi Mungu hutumia lugha kama hizi kama anavyoeleza mufassirina katika Qur'ani, kama alivyosema yakhruju minhuma al-lu'lu' wal marjan, hutoka katika bahari lulu na marjani. Lakini alhasil ni bahari si zote zenye kutoa lulu na marjani, ni bahari zenye maji ya chumvi peke yake. Kwa hivyo kuna lugha wakati mwingine Mwenyezi Mungu hunasibishia kwa kila kitu. Hapa amewanasibishia wote kusahau, lakini alikuwa amesahau kabisa ni Sayyidina Yusha bin Nun, kama aya zinavyoendelea. Falamma jawaza, walipotoka wakienda mbele, akamwambia Sayyidina Musa, kumwambia kijana, qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, tupe hiki chakula chetu, tumepata taabu, tumeshatosheka. Wasema wanazuoni tafsiri, baada ya kulala siku ile walitembea siku nzima mpaka jioni. Wengine wanasema la, bali walitembea siku moja na nusu, wametembea baada ya ile samaki kutoka, hawajui kama ashatoka, wakaenda muda wa siku na nusu. Wengine wanasema siku nzima wakaimaliza.
Kisha ndo Musa amwambia sasa tupumzike, leta chakula chetu. Pale samaki alipotoka kwenye mfuko, baadhi ya mufasirini wasema Yusha bin Nun alimuona akitoka, akaona jambo la ajabu, lakini hakuweza kumwamsha Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam amuangalie. Ikawa nitamkumbusha akiamka nimwambie samaki amefanya hivi, lakini akasahau. Ndipo pale asema araaita idha awayna ila as-sakhra fa inni nasitu al-hut wama ansanihu illa ash-shaytan an adhkurahu wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Asema waona pale tulipokuwa tumepumzika, nilimuona samaki kwa macho yangu akitoka, akitengeza njia, akiingia mpaka baharini. Nilikuwa nitakukumbusha, lakini nasahaulishwa, na alinisahaulisha ni shetani, hakutaka nikukumbushe Musa. Kwa hivyo alichukua njia yake. Baadhi ya wafasiri wakasema qaul ajaba ilikuwa ni kutoka kwa Sayyidina Musa. Haya ni ajabu samaki, na lakini ni ajabu kwa Musa na Yusha bin Nun, lakini kwa Mwenyezi Mungu yani ni samaki na amepita sara kwa kutengeza njia kuonyesha alama ambayo kwamba walikuwa waifuata. Sayyidina Musa akasema dhalika ma kunna nabghi, hapo ndipo tulipokuwa tupataka. Hiyo ndio ilikuwa sehemu tunaikusudia saa zote, safari yote hii. Fartadda ala atharihima qasasa, wakarudi nyuma katika ile barabara ambayo kwamba walikuwa wakizungumza wakiitafuta na kuelekezana, hapa ndipo wakaona ile alama na kuifuata mpaka fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma, wakampata mja katika waja wa Mwenyezi Mungu, kapewa ilmu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, semekana alipofika akampata bwana amejifunika nguo rangi ya kijani, amelala amejifunika, kisha akamwambia salamu alaykum, akamjibu. Kisha muuliza wa hal fi ardina salam, kuna amani katika nchi yetu hii? Je, kuna amani? Hata utasema man anta, ni nani? Qala Musa, Musa bani Israila, ni Musa bani Israila. Asema naam. Na umenijua vipi kama ni Musa bani Israili? Asema yule alokutuma kuja kwangu ndo mimi amenituma, amenijulisha ni nani wewe Musa. Wataka nini Musa? Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam amwambia, nimekuja ili unifundishe yale ambayo kwamba amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekuja ili unifundishe ambayo kwamba amekufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Al-Khidr akamweleza, na hii ndio kauli ilikuwa maarufu katika ulama wa tafsiri wote kuwa alikutana na Sayyidina Musa ni Al-Khidr alayhi salatu wassalam. Sayyidina Al-Khidr akamwambia Sayyidina Musa, Musa, kuna mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kakupa katika ilmu mimi hawezi kunipa, na kuna mambo ambayo kwamba wewe hukupewa na mimi nimepewa. Tosheka Musa na hiyo. Akasema nimekuja nataka unifundishe mimma allamaka Allah, yale aliyokufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia innaka lan tastati'a sabra, Musa, huwezi wewe kusubiri. Qala satajiduni insha Allah sabira wala a'si laka amra, nitasubiri sitokuasi katika jambo lolote. Akaanza kumpa masharti yake, na hii ni darsa adhim kuwa katika ilmu siku zote kuna darsa ambazo kwamba kuna mipangilio ambayo kwamba lazima kufuata. Fa in ittaba'tani fala tasalni an shay hatta uhditha laka minhu dhikra, ukiwa utanifuata usiulize kitu mpaka nikueleze, hata kama utachukia. Pale pale wakapita watu na jahazi lao. Ile jahazi ilikuwa ni la watu maskini, wameingia. Na hii ni darsa kubwa. Maskini katika lugha aweza kuwa ni mtu amemiliki, hata ana biashara, lakini kile kipato chake sikuwa ni kipato cha kubaki na kutosheleza. Aweza kuwa ana kipato lakini kinamtosheleza kwa ile ile siku. Wakapita wakapanda katika safina. Hii safina ilikuwa Ni ya maskini, kama atakavyoeleza mwisho Sayyidina Al-Khidr. Wameitishwa watu na nilikuwa bado jahazi zuri, ni jipya zuri lapendeza, wakamuona Sayyidina Al-Khidr wakamkubali, huyu bwana ni mtu mzuri sana, wacha tumbebe bila ya kulipa nauli. Akabebwa Sayyidina Al-Khidr bila ya kutoa pesa na rafiki yake Sayyidina Musa. Wakapanda kwenye jahazi. Walipopanda kwenye jahazi, Sayyidina Musa akamuona Al-Khidr anatoboa lile jahazi, analiharibu, na hawa wamewabeba bila ya kulipa nauli. Akawaungiwa na dhiki Sayyidina Musa, kwa nini wewe unaharibu? Unataka kuwagharikisha watu wake? Akamwambia, si nilikwambia wewe huwezi kusubiri? Asema, usiniadhibu kwa kitu ulichokisahau Musa, usiniadhibu, nimesahau tu, twende mbele. Wakenda pale pale kwenye jahazi wako, inasemekana kuna ndege alikuja akadona mara moja au mbili kwenye maji ya bahari. Kisha Musa akaambiwa na Sayyidina Al-Khidr, waona ndege alivyotona katika bahari, yale matone mawili aliochukua ndio mfano wa ilmu yangu na yako na wote ulimwenguni, kulinganisha na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna chochote, ni hayo matone madogo tu ambayo kwamba yamekusanywa. Wakashuka kwenye jahazi, wakifika upande wa pili wakawapata watoto wanacheza, watoto wadogo wako kwenye kucheza kwao. Sayyidina Al-Khidr akamshika mmoja haraka haraka, akamshika akamchinja. Musa akashtuka zaidi, mwambie jambo gani hili la kuharibu? Wewe umemchukua mtoto hana dhambi yote, umemchinja. Akamwambia, nilikwambia huwezi wewe kuvumilia, angalia. Akamwambia, basi nikikuuliza lingine la tatu usina, tuachane hapo hapo, itakuwa tumetosheka. Ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yetu Musa alayhi salatu wassalam, lau angelikuwa na subra. Tunatamani katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunatamani wadidna law anna akhuna Yusuf kana sabira, angekuwa na subra Sayyidina Yusuf, tungejua mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angetueleza mengi sana ya kumhusu Khidr na yeye Musa. Lakini Musa alikuwa anapupa, akamwambia nikikuuliza tufarikiane. Wakienda mpaka katika mji wamepita, wakifika akamwambia, jamaa, sisi ni wageni, tukaribisheni, tupeni ikramu ya wageni. Wale watu hawakuwapa chakula wala hawakuwapokea kama wageni, wakakasirika. Sayyidina Musa akamwona Al-Khidr amepita pahala katika ule mji, kuna ukuta ambao kwamba unalemaa, unataka kuanguka ule ukuta. Sayyidina Musa akawa wanazungumza na Al-Khidr ubaya wa watu wale. Mara anamuona Al-Khidr ameinua mkono kama njia ya kimuujiza, akiinua akairudisha kwa mkono wake. Katika kauli moja tafsiri, kwa mkono wake alipofanya hivi ukuta ukasimama ukawa sawa. Katika kauli nyingine akatumia nguvu zake, amekaa akaanza kujenga ule ukuta usimame mpaka ukasimama vizuri. Musa asema, nguvu zote umezitumia, hawa hawakuwa na wema na sisi. Lau shita latakhadta alayhi ajra, ungechukua ujira. Akamwambia, hadha firaqu baini wa bainik, sasa hapa ndo kutengana kwetu, nitakueleza saunabbiuka bitawil ma lam tastati alayhi sabra, yale ambayo kwamba hukuweza kusubiri na kueleza sasa. Amma safina fakanat limasakina ya'maluna fil bahr faaradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Amma safina ilikuwa ni ya maskini wanafanya biashara baharini. Baadhi ya ulama wasema walikusanyika maskini saba, wakachanga kidogo kidogo, kila mmoja akatoa, akafanya biashara. Tukasema aweza kuwa mtu ni mfanya biashara ni maskini, kile kipato ambacho kwamba anakipata hakitoshelezi. Na hii pengine itakuwa kwenye darasa siku nyingine, maskini ni kina nani, fukara ni kina nani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaja makundi manane ya kupokea zaka. Je, ni kina nani na nani na nani na nani? Aweza kuwa mtu ana biashara yake kama hawa walikuwa ni wenye biashara, lakini Mwenyezi Mungu asema limasakini, ilikuwa ni safina, ni jahazi la maskini, wameshikana akifanya biashara yao ya nini, na safina lao linawavusha watu, wao wakipata kipato chao. Sasa Sayyidina Musa aambiwa hawa walikuwa ni maskini, wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Wengine katika nini ulama wa kisahaba na tabi'in walikuwa wakisoma wakana amamahum malikun, mbele yao kulikuwa na, kwa kuwa waraa hapa ilikusudiwa, imekusudiwa ni kule mbele wanakoelekea, kwa kuwa wanakoelekea ndo kuna mfalme. Na hii ni lugha wakati mwingine Qur'ani hutumia, ikitumia waraa kumaanisha mbele, na waraa mara nyingi ikizungumzwa huwa ni kitu ambacho kwamba hakionekani. Mfano, wa min waraihim jahannam, mbele yao watu kuna moto, yani kuna jahannam ambayo kwamba inawasubiri wale waovu. Hii ni lugha ya Qur'ani, hatumaanishi nyuma. Wara katika lugha kawaida huwa ni nyuma, lakini wa min waraihim jahannam, mbele yao kuna moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia waovu na hamaanishi nyuma, kwa kuwa jahannam iko mbele baada ya kiyama kusimama. Ni lugha ambayo kwamba imetumika katika hata hii katika Qur'an, wa min waraihim wa kana waraahum malikun, mbele yao kulikuwa na mfalme, yani mbele wao hawaoni, lakini Sayyidina Al-Khidr ashapata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mbele kuna mfalme ambaye kwamba anachukua kile jahazi zuri, bovu analiacha, ndo akaharibu ili mfalme asichukue, hawa waendelee kupata kipato chao. Ama yule kijana, kana abawahu mu'minaini, wazee wake walikuwa ni waumini. Fakhashina an yurhikahuma tughyana wa kufra, akaogopea hawa wazee kwa kumpenda kijana wasije wakaingia kwenye ukafiri wakaharibu wakamwasi Mola wao kwa sababu ya mapenzi ya kijana. Faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma, tulitaka kwa Mwenyezi Mungu awabadilishie, awape kijana alikuwa mwema kumshinda huyu na mbora mwenye kuchunga haki za wazee. Amma ukuta, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, likuwa ni la vijana wawili mayatima katika mji. Wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mtu mwema. Na hapa aweza kunufaika mtu kwa wema wa mzazi wake. Mzazi akiwa mwema aweza kunufaika kijana kwa istishhadi ya aya hii. Wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mtu mwema. Faarada rabbuka, Mwenyezi Mungu akataka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbi, wale vijana wabaleghe kisha wachukue hazina iliyokuwa imefichwa chini ya ule ukuta. Lau utaanguka hazina yao itapotea na urathi wao wale vijana utapotea, na baba yao alikuwa ni mtu mwema. Kwa hivyo ule wema umewapata hata hawa vijana, na tumeona wema wa mzazi vile vile katika kile kisa cha kijana ambaye kwamba aliuza ng'ombe wa Banu Israila waliomchinja, ni vile vile wema wa mzazi wake ulimfikia mpaka yule kijana, na kuangalia vizuri wazazi. Kwa hivyo Sayyidina Al-Khidr akainua ukuta ili kunufaisha wale vijana. Dhalika ta'wilu ma lam tastati alayhi sabra. Musa, haya ndio mambo kwamba hukuweza kusubiri. Wama fa'altuhu an amri, sikufanya tu mimi nimejiamulia, sikufanya kwa sababu ya kufanya. Ma fa'altuhu an amri, dhalika ta'wilu ma lam tastati alayhi sabra, sikufanya kwa kujiamulia, ni Mwenyezi Mungu ametoa amri hizi na nikatekeleza. Kwa kauli hii ndio baadhi ya ulama wakasema Al-Khidr alikuwa ni mtume, kwa sababu mtume hafuati ila alikuwa ni mtume au alikuwa mtume mwenzake au mwenye daraja ya juu zaidi kumshinda. Kwa hivyo Sayyidina Musa amemfuata kwa kuwa ni mtume, hakumfuata kuwa kama wanavyosema baadhi kuwa ni rajulun salih, ni mtu mwema tu, au malik, alikuwa ni mfalme. Wengine wasema kauli hii kuwa ma fa'altuhu an amri, sikuifanya mimi kwa amri yake yangu, kuwa ni wahi amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ametutolea kisa hiki na ushahidi huu katika Qur'ani. Kwa hivyo atakuwa ni mtume katika mitume aliyotumilizwa kwa Bani Israila. Wallahu a'lam. Allahumma anfa'na bil-Qur'an wa ummana bil-ghufran ya Aziz ya Rahman. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layl wa atraf an-nahar ala al-wajhi alladhi yurdika 'anna. Nas'aluka bil-Qur'an, Allahumma inna nas'aluka bikulli harfin min al-Qur'an halawa, wa bikulli juz'in min al-Qur'an jazaa, wa bikulli suratin min al-Qur'an sa'ada. Nas'aluka Allahumma أن تجعل لنا قرآنا عظيما ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم يا رب اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك.
Khasatuka ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.